Za mkononi zimekuwa sehemu kubwa ya maisha yetu ya kila siku, lakini kuna mambo mengi yanayozungumzwa, mengine ni sahihi, mengine sio sahihi, ikiwepo pia uvumi humo ndani yake. Hebu tuweke ukweli kuhusu simu za mkononi kwa upande wa faida, hasara pamoja na mitazamo mbalimbali. Lakini ukweli muhimu kuhusu simu za mkononi, asili yake na maendeleo, kwamba simu ya kwanza ya mkononi ilizinduliwa mwaka 1973 na Martin Cooper, na mwanzoni zilikuwa kubwa nzito, lakini sasa simu zimekuwa ndogo zenye kamera, internet na uwezo wa kompyuta. Unaweza ukaweka hata mfukoni. Tofauti na mwanzo ilikuwepo pia kuna simu ambazo zilikuwepo ni tofauti, simu za muundo wa kompyuta ambazo zilikuwa zinaweza kukaa mezani tu. Inakuwa na utofauti wa kuweza kuweka mfukoni kwa sababu ilikuwa ni simu za mezani tu ambazo tunazipo mpaka sasa hivi, lakini mwanzo zilikuwa zinaanza pia za mfumo huo. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa linahitajika ni kwa ajili ya mawasiliano, ambapo simu zinatumia mawimbi ya redio kuwasiliana na minara ya mawasiliano, na mawimbi haya yako ndani ya viwango salama vilivyowekwa na mashirika ya afya kama WHO na FCC, na hakuna ushahidi wa moja kwa moja kuwa yanaharibu mwili, ila utafiti bado unaendelea mpaka hii leo. Lakini athari za kiafya, hakuna uthibitisho thabiti kwamba simu husababisha saratani, ingawa kutumia muda mrefu karibu na kichwa bado pia inachunguzwa. Na tatizo kubwa linalothibitisha ni athari za kiafya zisizo za moja kwa moja. Ya kwanza ni kulevya teknolojia, mtu kushindwa kuacha kutumia kwa sababu anakuwa na uzoefu wa kuweza kuitumia mara kwa mara. Unaweza kukaa kidogo kajiuliza tena simu yangu iko wapi, ukaweza kuichukua. Hii ni ni kama dawa la kulevya hivi, unatamani mara zote uweze kuitumia. Lakini jambo lingine ni kuathiri usingizi kwa sababu ya mwanga wa bluu kutoka kwenye screen au mweupe kwa baadhi ya simu. Ile unavyoweza kutazama simu, kuna muda pia unaweza ukakosa usingizi, au ukitazama kompyuta pia kuna muda pia unakuwa kama unakosa hali fulani vya usingizi. Lakini muda mwingine pia ni maumivu ya macho, shingo, lakini hii inatokana pia na matumizi marefu. Na mara nyingine pia inaweza ikaleta athari za ajali barabarani kutokana na kutumia simu wakati wa kuendesha gari. Sasa faragha na za usalama, simu zinakusanya data binafsi, eneo ulipo, mawasiliano, tabia zako mtandaoni. Hili hapa tunalishuhudia kwa wote ambao wanahakiwa kwa kutumia simu. Unakuta mtu anahitajika labda mahali na polisi au watu wengine wanaweza kumwaki kufahamu kwamba location gani ambayo yupo, kwa sababu kwa tuna ile simu mkononi inaweza kutaarifu pia ni sehemu gani au ni mahali gani ambapo mtu yupo. Lakini makampuni ya simu na mitandao ya kijamii mara nyingi hutumia data hiyo pia kama matangazo. Lakini pia kuna hatari ya uhalifu wa mtandao. Kama tulivyozoea, uhalifu ni mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka nikutajie faida kubwa ambazo zinapatikana katika simu: mawasiliano rahisi na ya haraka, kupiga simu, SMS pamoja na mitandao ya kijamii. Lakini jambo lingine ni huduma za kifedha, mfano kama tumezoea kutoa pesa au kutuma, kwa sababu inarahisisha pia. Hii ni faida mojawapo kubwa sana. Lakini jambo lingine ni elimu na taarifa kupitia Google. Tumezoea wengi, ukihitaji jambo lolote unaweza kaingia Google pale ukaweza kulifahamu kwa urahisi zaidi. Lakini jambo lingine ni huduma za dharura, kupiga simu polisi, labda unahitaji msaada au kuweza kumpigia ndugu yako mahali ambapo yeye yupo na kuweza kukufikia kwa wakati kutokana na kuweza kumpigia simu. Lakini kuboresha pia biashara kupitia matangazo na huduma za mtandaoni. Tumezoea wengi wanatumia simu zao za mtandaoni kupitia WhatsApp, kupitia mitandao ya kijamii kwa kuweza kutangaza biashara. Sasa lakini kitu ambacho kina faida kiwezi kikakosa hasara. Lakini hasara kubwa ni uraibu na upotevu wa muda, kwa sababu wengi wamekuwa wakiweza kutumia simu za mkononi muda mwingi na kuweza kupoteza muda kule kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kupunguza mawasiliano ya uso kwa uso. Unajua hapo nyuma mtu ulikuwa ukihitaji kukutana na ndugu yako unani, lazima kwanza ufunge safari mpaka ufike eneo husika, kishafika ndo muweze kuwasiliana. Lakini sasa hivi ni simu tu basi, mmekuwa mmeweza kumaliza jambo na mambo yakawa yameenda sawa, kwa sababu hata vikao mbalimbali huwa vinafanyika kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyoweza kushuhudia. Lakini jambo lingine ni gharama kubwa za vifurushi na simu zenyewe. Wengine wanalalamika bando kubwa, wengine dakika, kutokana na jinsi ipo. Lakini hasara nyingine ni ulaghai na utapeli wa kimtandao. Kwa hiyo hili limekuwa ni jambo sana sana la kuweza kujiuliza kutokana na kile ambacho kipo. Kwa hiyo ukweli wa ujumla, simu za mkononi ni chombo cha msaada, lakini jinsi tunavyotumia ndicho kinachoamua kama itakuwa baraka au shida. Lakini teknolojia hii inaendelea kukua. Sasa tunasikia kuhusu 5G kwenye simu na simu zinazokunjika kama foldables. Sasa moja kwa moja nadhani tutakuwa tumeweza kufahamu vyema kabisa vizuri zaidi kwa siku hii ya leo. Nikutakie weekend njema. Jina langu ni Tobias Kisima. Bye bye.